Lakini kimoja ndicho kilichopoteza zaidi maisha, kwa sababu kimelengwa ni wataalamu wale wa kutumia visu, kimelengwa ambapo kimekuta bila shaka moyo, na akiguswa tu kuna kisu cha kifuani. Maandishi aliandikwa ukutani kwa damu. Mimi sikuwa makini ya kuiangalia.
Mtazamaji wa Global TV, hiki ni kipindi chako cha Kona ya Mtaa. Leo tumetembelea Kimara Bonyokwa ambapo tumepata taarifa ya msiba mzito wa wanafamilia wawili, wanandoa hawa waliokutwa kwenye nyumba yao wakiwa wamefariki siku ya jana na miili yao kukutwa na majeraha. Mmoja alifahamika kwa jina la Anthony Boli au Ali aliyekuwa na umri wa miaka 46 na mwingine alifahamika kwa jina la Ana au Amina Amri aliyekuwa na umri wa miaka 39. Nini chanzo cha kifo hiki? Bado ni kitendawili kizito. Wameacha watoto na jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi ili kufahamu chanzo cha tukio hili zito la kusikitisha ambalo limebubujisha machozi watu wengi. Kaa na mimi uweze kufahamu kila kitu. Nyuma kamera ni Zakaria Master Gamondi. Kwanza baba, pole kwa msiba,
Asante, asante.
na ningependa kufahamu jina lako na jinsi ambavyo ulizipata taarifa za msiba huu mzito ambao umegusa familia yako na kijana wako pamoja na mkweo.
Kwa majina naitwa Evagri Masudi Ali. Hayo ndio majina yangu. Habari za kupata msiba, kijana wangu Joseph Masudi alinipitia asubuhi. Wakati ninapomuuliza hali za mwamko, akaniambia tumeamka lakini si salama. Si salama vipi? Bwana mdogo kavamiwa, amepigwa mapanga, anatoka damu sana, kwa hivyo nakimbilia huko. Ndizo habari za awali. Nikamwambia basi nenda, alafu nipigie baadaye. Kwa muda huo huo kaka yake ambaye yuko Mtwara naye akanipigia. Akaniuliza umepata habari gani? Nikamueleza nilizozipata na hatua gani nishaanza kuchukua. Akaniambia ni vyema sana huyu apitie kutoa habari polisi, pamoja na kukimbilia kama wanatoka na damu ili waweze kumchukua, lakini hii ni police case, waijue. Nikamwambia okay, nitalitekeleza. Nikampigia nikakuta wakati huo bado yuko Kimanga, amechukua bodaboda ya kuja huku. Hizo ni ndizo njia nilizopata msiba, kujua habari ya msiba. Lakini ilikuwa ni kumbe ilikuwa ni kufichwa, labda age wise, kwamba mtu unaweza ukampa pressure. Kumbe watu walikusha kufa usiku huo.
Pole sana baba. Na ulichukua muda gani sasa mpaka kufika hapa, na ulivyofika ulikuta hali pia ikoje hapa nyumbani?
Baada ya kupata habari hizo ambazo nilizipata kwa kijana wangu kutoka Bukoba, ninamueleza, kumbe anajua, anakuwa anajua zaidi, sijui. Ananiambia wewe umefichwa tu, watu wameshakufa. Sasa asema ndio hivyo ujue. Basi nitafuta usafiri wa kuja huko. Nikaja akakuta askari wapo katika shughuli nzima hii, wameweka beria huku na beria huku, haruhusi mtu kuingia kwa sababu wako katika uchunguzi ndani. Lakini at last nikapata nafasi nikaingia na mimi, wakanipeleka katika chumba cha watoto ambao ni hao marehemu. Nikawaona wamelala chini na majeraha yao wakibubujika damu.
Pole sana.
Asante. Wapelelezi wapo bado wanatafuta habari zaidi, ni kwa nini na imekuwaje, wanaendelea. Kwa hivyo mimi nilichoonyeshwa pale ni mili ya marehemu. Nikaambiwa baba kakae sitting room tu hapo, Nikawa nimekaa nasubiri waendelee na shughuli zao.
Na chumba chenyewe ulikikuta kikoje kwa jinsi ambavyo ulikitazama kwa muda mchache ambao ulipata nafasi ya kuwaona marehemu wakiwa wamelala?
Kwa kule lala chini, niliona chumba kiko rafu rafu, manake hakulala chini na damu ziko zimejaa sana. Zimejaa sana pale chini. Na nikaoneshwa yule mkwe visu. Amepigwa visu zaidi inawezekana 5. Lakini kimoja ndicho kilichopoteza zaidi maisha, kwa sababu kimelengwa, ni wataalamu wale wa kutumia visu. Kimelengwa ambapo kimekuta bila shaka moyo. Na akiguswa tu kuna kisu cha nani kifuani, damu inapanda inabubujika. Lakini alikuwa na kovu nyingi chache ambazo za visu. Iwe ni visu iwe nini, lakini tunaamini ni visu. Na pia katika ugeuzi alionekana kama aliumwa huku. Alikuwa mbishi, alikuwa anajitetea sana. Hizo ni alama niliziona kwa mkwe. Kwa mwanangu alichelewa kuingia chumbani. Alibaki akisikiliza simu akiwa kwenye gari. Mama amefika nyumbani amekimbia ndani kwake. Ina maana hao watu walikuja, inaelekea waliwahi mapema, well sijui. Kwa hivyo alibanwa huko huko. Wale hawakupata kuongea tena na mwenzie inavyoelekea. Kwa hivyo kumaliza maongezi ili aingie ndani, huko alipambana na hao bila shaka. Na inaonyesha ni mapambano ya ana kwa ana, kwa sababu kisu chake kiliingia ubavuni hapa. Nyama ilitoka nje yenye mafuta. Haikurudiwa, hamna kovu jingine. Kwa hivyo hakuweza kujitetea. Mke wake aliyetangulia alijitetea sana. Maanake na visu vilikuwa ni vingi. Mpaka na hatua kama watu labda alikuwa ni zaidi ya mmoja, manake hawezi akapambana na mtu mbele alafu mwingine ume huku. Maana kovu ya kuumwa shingoni, mgongoni, nyuma inaelekea ni mwingine. Kwa hivyo ndivyo nilivyoona. Pale bwana sikuweza kuangalia zaidi ya pale walivyolala kama nusu uchi wengine. Okay. Kuna maandishi yaliandikwa ubavu nani ukutani kwa damu kwa mpaka siku yoyote ile, maana bado uchunguzi unaendelea.
Umeongea naye kwa mara ya mwisho ilikuwa ni lini na mlizungumza nini?
Kwa mara ya mwisho, unajua tuko katika dunia ya mahangaiko na kutafuta. Si rahisi kila leo muonane. Mimi naishi Tabata Kisiwani, yeye amejenga hapa ambao ni nani ni wanapaita nani karibu na Kinyerezi huko, ni kati ya Kinyerezi na kwangu. Anakuja, akija tunaweza tukakaa muda mrefu sana, ana maongezi marefu sana ya kupendeza, hata na mimi mwenyewe najisikia vizuri.
Na marehemu mtoto wako, mara yako ya mwisho pia kuzungumza naye ilikuwa ni lini na mlizungumza kuhusu nini? Na kukwambia jambo lolote lile ambalo labda baba unatamani kulisema?
Hapana, hapana, hakuniambia jambo lolote ambalo linamkera ambalo niliseme. Yeye anakuja kunisalimu na naweza kuchukua muda mrefu mpaka mkeo anampigia simu akiwa ofisini, anamwambia subiri subiri, mwisho wake anamwambia funga, njoo tukutane kanisani, chukua pikipiki uje tukutane kanisani. Mpaka inafikia kwamba ninaweza kumwambia nenda bwana. Lakini hakuna kitu ambacho kilichokuwa kinamkera ambacho ameniambia. Kwa upande mwingine ni kwamba mimi sina mashaka kwamba kuna ugomvi yeye na mke wake, sina.
Hajatokea kusikia fununu yote. Hapana.
Na kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukiwaona enzi za uhai wake wao wakiwa wanaishi, hakuna ugomvi wowote ambao ulikuwa nao kati yake na mkewe ambao ulishakuleta kwako ukasuluhisha?
Sijasikia na sijaletewa. Sijasikia hata wakamaliza wenyewe kwa siri. Sijasikia wala sijaletewa kwamba baba mwanao anafanya hivi au baba either ni kwa upande wa mume au kwa upande wa mke. Mbona wanaleta, lakini sijaletewa kwake. Na wanashirikiana vizuri katika shughuli zao.
Na kijana wako huyu ambaye ametangulia mbele ya haki pamoja na mkwe wako walikuwa wakishughulika na nini haswa, kazi zao?
Ni wafanyabiashara. Ni wafanyabiashara.
Kwa wakifanya biashara gani?
Wow. Marehemu wana maduka mawili, moja liko Makuburi, jingine liko Tabata pale karibu na Mwananchi. Kwa hivyo duka la Tabata yuko marehemu Kamwana na wifi yake msaidizi wake. Maeneo ya Makuburi yupo yeye na mwanae ambaye alikuwa aondoke jana kwenda nyumbani kuchukua cheti chake cha kumaliza form 4 na instruction ya kwenda kuanza form 5. Ndio maana hawakufika wote kwa nyumbani kwa pamoja. Nimekuambia kwamba walifika, mama alitangulia ndani na baadaye baba alipoingia ina maana likamkuta huko huko. Watoto hawakujua, umejua asubuhi.
Kwa jinsi baba ambavyo ulipata taarifa ukaja ukashuhudia mili ya wapendwa wetu kwamba ulikuta tayari hali iko mbaya, kwa maana washafariki dunia na polisi wakiendelea na uchunguzi wao. Labda wewe ukiwa hapa kama baba sasa, wakati unaendelea kuchunguza hapa na pale, nini uligundua?
Unajua siwezi nikasema nimegundua kitu. Usifikirie, usichukue yani mawazo tu. Unawezekana ukawa na mawazo mengine ambayo yanawezekana akazalisha kitu fulani, lakini ikawa sio right. Hizo ni fikira tu. Huwezi kuziingiza katika jambo ambalo hujalifanyia uchunguzi. Unaweza kuongea tu maneno hata ya utani au watani. Kwa mfano, mtu anaweza kukuambia Mr. Ndio Gobson si nani? Nani anakuloga bwana? Yule dada anakuloga bwana. Mnakaa pamoja, mnafanya kazi pamoja, lakini anatafuta cheo chako. Lakini kumbe ni utani tu. Na huna hakika na hivyo. Kwa hivyo hilo huwezi kulichukulia kwamba ulitoe hadharani kwamba wale wanalogana. Hizo ni mia toko.
Natamani kujua makuzi ya marehemu kwa jinsi ambavyo ulikuwa umemlea na tabia zake, alikuwa ni kijana wa namna gani kwa upande wako, kwa mtoto wako wa kiume huyu ambaye ametangulia mbele ya haki?
Huyu mtoto amekulia katika sehemu mbili. Amekuwa sehemu ya baba mdogo ambaye ndiye baba mzazi, mpaka akafikia mdogo wangu wa nne au karibu wa tano, mpaka akafikia hatua amekuja Dar es Salaam kunifuata akitaka maarifa ya biashara. Amechoka nyumbani. Nyumbani alikuwa anachunga ng'ombe zao na baba yake na kufanya biashara ya bodaboda, kuchukua vitu Kenya na kuja kusambaza kijijini pale Kisangara yote, hata nyumba ya Mungu. Ndio story. Kwa hivyo alikuwa anatoka mpakani kule kwa njia za panya, anapita kijiji kinachoitwa Toloha. Akifika Toloha, maana alisomea kule kule na ndugu zangu upande wa mama, marehemu mama yangu mzazi. Akifika pale anakuta saa zimeisha, anaamua alale. Kesho yake anakuja, akija ana mahesabu yake, lakini ananiambia mara nyingine nakuwa na mizigo yangu, lakini nategemea ninakuja nyumbani asubuhi naambiwa leo ndio mchungi. Sasa baba sasa naona si nitaendelea, nataka nihamie huku. Kaambia cho. Ni mtiifu. Mpaka hapa ni kwamba ni mtiifu, nilikaa naye vizuri. Alilima kuna Ifakara, Kule na mdogo wangu wa kike pia alikuwa mwalimu amestaafu, alishindwa, akasema kulima ni hasara, ananunua mazao. Akawa ananunua mazao, mipunga nini, akaanza biashara ya kuuza vyakula. Mimi sijamuona na tatizo. Ni mambo ya watoto na tamaa ya watoto katika kutengeneza, kutafuta, kutengeneza historia ya maisha yake baadaye. Ndio ilimpa tamaa kwamba nikikaa karibu na baba mkubwa labda nita success. Na ndivyo ilivyokuwa.
Na mkwe wako pia, kwa jinsi ambavyo tangu uanze kumfahamu yuko kwenye ndoa na marehemu mtoto wako, alikuwa ni mwanamke mwenye tabia gani akiwa hapa nyumbani na majirani zake pia?
Unajua sifa njema inaenda na sifa chafu inaenda. Huyu ni mtu ni wa kawaida, ni watu wa kawaida. Kwa sababu wao wako Bonyokwa hapa, mimi niko Tabata Kisiwani. Kwangu nimeshaeleza kwamba ni watu wazuri, ni watiifu. Kama nilivyokuambia kwamba anaweza kutoka kumwacha mama na kuja kushinda na mimi. Tunaongea yale mazuri, sijaletewa lawama. Sasa siwezi kujua kingine. Ningesikia tu kwamba kuna matatizo hapo ningechukua, lakini sijasikia kwa kipindi hicho. Kama matatizo yao ya kibiashara yanawezekana yakatokea, lakini si matatizo ya kuweza kuharibu CV yake. Kwa sababu kama wewe unafanya biashara, unafanya kazi, hata kama unalima, utakuwa unalinda mali yako, unaendeleza mali yako. Kama ni shamba lako, utapigana na ngedere wasiingie au nyani wasiingie au nguruwe wasiingie kuharibu. Finish. Sasa hii huwezi kusema ana tabia mbaya. Kama una mtu anafanya kazi ukaona kazi haendi vizuri, pengine wakaachana bila matatizo, bila ugomvi, hiyo si tabia mbaya.
Na mnatarajia kufanya lini mazishi?
Mpaka sasa wale vijana ambao ni tuliwapanga waende na kuna wale askari kule barracks wamerudi, lakini hatujakaa kiti, hatujakaa pamoja kuulizana vizuri. Lakini ninachoelewa ni kwamba tunaweza kuchukua mwili hata leo au kesho Jumamosi jioni tunaweza. Na tukifanya hivyo tutajua tutazika lini, pamoja na kushirikiana na parokia ya hapa, pamoja na kushirikiana na kule nyumbani. Hapa tunategemea kukaa saa 10 vikao cha wazazi, cha wafiwa wote na wale watu wa kijijini, na wale watu wa kijijini kule wote ambao wako Dar es Salaam.
Rai yako ni ipi kwa tukio hili la msiba mzito ambao umeikumba familia yako baba?
Kwanza awali ya yote nashukuru msaada wa kikosi cha polisi chenye kulinda watu na mali zao, kwamba wanafanya kazi kwa bidii na kwa nia zote. Kwanza kikosi nilichokuwa nacho asubuhi, tulichokuwa nacho asubuhi, na baadaye kuja mkuu wa mkoa RPC na mkuu wa mkoa wa upelelezi na mkuu wa wilaya, baada ya kikosi kutoka Stakishari kuondoka, ila walibakisha mmoja kwa sababu mkubwa asema anakuja. Niliona kuna mashirikiano mazuri kati ya raia na chombo cha dola kinachotulinda sisi na mali zetu. Hatuombi itoke matatizo katika raia, hatuombi itoke matatizo ndio ili tujue wanafanya kazi. Hatuombi itoke matatizo, ila nafurahi tu na nawapa moyo kwamba kazi yao ni njema, Waendelee hivyo hivyo. Hata hivyo hawajamaliza uchunguzi, hawajamaliza kabisa uchunguzi, bado upo. Ndio maana wamesema kile chumba kisifunguliwe, na ile sehemu ambayo dirisha limefanyiwa matatizo na kioo kuvunjika, watu wasipite pite kushika kule. Inawezekana wanasema kikulacho kinguoni mwako, inawezekana.
Hii una maana gani?
Lakini
Hii kikulacho.
mwananchi, mvunjaji ni mwananchi. Haiwezekani mtu akatoka Shinyanga huko au akatoka Kigoma huko bila kujua chochote au bila kuwa na ukaribu na yeye au kufanya mahusiano ya shughuli yoyote aje kimbilia na kuvunja. Huenda kuna sababu, lakini mimi na wewe huijui.
Pole sana.
Asante.
Nikumbushe majina yako yaliyokuwa kwenye kitambulisho cha NIDA.
Evagri. E V A G R I. Masoud, sio Mathudi. Masoud. M A S O U D. Ali, sio Ali. A L L Y.
Pole sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.